Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Yes, ni Wajerumani hao wameamua. Wajerumani wana yao. Wajerumani hawataki mzozo hata kidogo. Lengo lao hapo ni Urusi, lengo lao hapo ni Hezbollah, lengo lao hapo ni Hamas. Wanasema sasa imetosha. Sisi hatutaki vita na Urusi. Sisi hatutaki mzozo Mashariki ya Kati. Hebu acheni kuwaua Wapalestina. Hebu acheni kupigana na Hezbollah. Hivi nyie Wajerumani, hivi we Olaf Scholz, hizo pesa zote unazopeleka vitani, kwa nini usiwekeze hapa hapa nchini? Sisi Wajerumani tuna shida, Wajerumani tunataabika. Wewe unapeleka mabilioni ya dola, unapeleka kuangamiza watu, una maana gani? Sisi hatuko tayari kuandaliwa kwa vita. Hatutaki vita sisi. Ni maandamano makali sana hayo. Maandamano hayo yanaongozwa na viongozi wa upinzani nchini Ujerumani. Maandamano hayo yameungwa mikono kikamilifu. Yes, enough is enough. Hey, ingekuwa bongo marungu hapo.
Das, was die israelische Regierung da macht, das geht gar nicht.
Kiongozi wa upinzani huyo anaongea wazi wazi, anasema imetosha.
Hamas, Hisbollah und Israel müssen endlich zum Waffenstillstand kommen.
Hamas, Hezbollah na Israel, kwa nini mnaiunga mkono Israel?
Alle Kriegsparteien müssen unverzüglich den Beschuss auf die Zivilbevölkerung einstellen.
Waacheni Hamas. Kwa nini mnaiunga mkono Israel? Waacheni Hezbollah. Kwa nini mnaiunga mkono Ukraine? Hatutaki vita na Urusi.
Die Perspektive muss heißen: Verhandlungen, Rüstungskontrolle, Abrüstung, Friedenssicherung.
Hatuko tayari. Hatutaki mauaji. Mauaji ya kimbari kule Gaza, mauaji ya kimbari kule Lebanon.
Dass man diesen Staat so führt, als sei er ein stinknormaler Haushalt, weil jeder Euro, der hier ausgegeben wird oder an der falschen Stelle ausgegeben wird, auch natürlich seine Auswirkungen hat.
Kiongozi mwingine huyu wa upinzani. Hizo pesa mnazopeleka kwenye vita, leteni hapa nchini Ujerumani, tengenezeni uchumi wa Ujerumani.
Also meine Damen.
Wajerumani tunataabika, Wajerumani tuna shida. Hizo hela hizo mnazopeleka kwenye vita ni za nini? Tupeni sisi Wajerumani. Kiongozi mwingine huyo. Yes, ni alama hiyo ya maandamano. Wametulia, wanapiga makofi. Yanaitwa maandamano ya amani, ya kuwaunga mkono watu wanaosaidiwa kuangamizwa. Wanasaidiwa na Ujerumani, wanasaidiwa na Ufaransa, wanasaidiwa na Marekani, wanasaidiwa na nchi wanachama wa NATO. Hawataki kabisa watu hao. Yes. Yes, ni maandamano makali sana yameshuhudiwa nchini Ujerumani. Wajerumani kama mlivyoona wameamua wenyewe. Habari kamili sasa inasemaje? Unaambiwa kwamba maelfu ya Wajerumani waandamana, waitaka Ujerumani kujiepusha na mzozo wa Ukraine. Maelfu ya watu wameandamana mjini Munich, Ujerumani. Wameandamana ili kutoa wito wa kusitishwa kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Wanataka na mapigano Mashariki ya Kati yakomeshwe. Maandamano hayo yalikuwa na kauli mbiu. Kauli mbiu hiyo ilisema kwamba hamtanitayarisha mimi kwa vita, hamtanitayarisha kwa vita. Ni kauli mbiu hiyo ya maandamano hayo. Waandamanaji hao waliitaka serikali mjini Berlin kusitisha mara moja usafirishaji wa silaha kwenda Israeli, usafirishaji wa silaha kwenda Palestina, usafirishaji wa silaha zinazoleta tabu duniani. Hali ilikuwa ngumu sana.
Hali ilikuwa tete sana. Maandamano yalishuhudia maelfu ya watu mitaani. Waandamanaji hao wanasema hapana, hizo pesa mnazopeleka kuwaangamiza watu leteni hapa nyumbani. Ni picha mbalimbali. Picha kutoka kwa wakala wa video wa Rapti zinaonesha waandamanaji wakiwa wamebeba bendera za Palestina, zinaonesha waandamanaji wakiwa wamebeba bendera za Lebanon na mabango yanayosomeka hakuna bilioni 100 kwa silaha za vita, hakuna bilioni 100 kwa silaha za vita, komesheni mauaji ya halaiki huko Gaza. Na wanasema wengine wamebandika maandamano yanasema Palestina huru, Palestina huru, Palestina huru. Baadhi ya mabango yalirejelea mzozo kati ya Moscow na Kiev, na bango moja lilisema hakuna makombora ya Taurus katika Ukraini. Ukraini haipatiwi makombora ya Taurus na Ujerumani. Kumbuka kwamba Kiev kwa miezi kadhaa sasa imekuwa ikimshinikiza kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Wamekuwa wakimshinikiza kuipatia Kiev makombora ya masafa marefu ya Taurus. Japokuwa Olaf Scholz hadi sasa amesitasita kufanya hivyo, akisema kwamba hiyo italeta hatari kubwa na itaongeza mzozo, na mzozo huo unaweza ukazuka ukavika mpaka ukavuka ukasambaa ukaelekea mpaka Ujerumani. Mchongo wa silaha unaoweza kupunuliwa umekuwa umeshikilia bunduki iliyovunjika. Mashambulizi yanaendelea. Israeli inaendelea kushambulia Gaza, Israeli inaendelea kushambulia Lebanoni, lakini mashambulizi haya hayakubariki. Anaitwa Claudia Weber. Claudia Weber ni mkurugenzi mkuu wa VED Munich. Aliwaambia umati, Hamas, Hezbollah na Israeli lazima hatimaye zifikie usitishaji mapigano. Pande zote zinazopigana lazima ziache mara moja, ziache kuwafyatulia risasi raia. Hatutaki kuwa na uwezo wa vita, lakini tunataka uwezo wa amani. Msemaji mwingine huyu mwamba akiitwa Walter List, mtu huyo alitoka katika muungano wa amani wa Munich, alisema akitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na mazungumzo mara moja kwa ajili ya Ukraine na Mashariki ya Kati. Mazungumzo ya amani yaanzishwe mara moja. Mwaka jana mauzo ya silaha ya Ujerumani kwa Israeli yaliongezeka mara 10, yaani ni mara 10. Hiyo ni kulinganishwa na mwaka 2022. Mauzo hayo yalifikia euro milioni 326.5, walakini yamepungua mwaka 2024 baada ya maandamano kutoka kila sehemu. Serikali ya Berlin imetenga euro bilioni 28 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Mapema wiki hii Olaf Scholz aliahidi msaada mwingine wa euro bilioni 1.4 alipokutana kiongozi wa Ukraine, kiongozi huyo akiitwa Vladimir Zelensky. Ujerumani ni mfuasi hodari wa kijeshi wa Ukraine barani Ulaya. Hata hivyo, ninaweza kukuhakikishia hilo kwamba Ujerumani yuko bega kwa bega na Ukraine, alimwambia Zelensky Olaf Scholz. Moscow imeonya kwamba uwasilishaji wa silaha kwa Kiev, uwasilishaji wa silaha unaofanywa na Marekani na mataifa ya Umoja wa Ulaya hautazuia Urusi kufikia malengo yake ya kijeshi. Malengo hayo yanayowekwa, yaliyobainishwa katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Bali msaada kwa Kiev utarefusha tu mapigano na kuongeza hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya Urusi na NATO. Kulingana na maafisa wa Urusi, utoaji wa silaha, ugavi wa kijasusi Na mafunzo ya wanajeshi wa Ukraine inamaanisha kuwa mataifa ya Magharibi tayari yamekuwa sehemu zisizo na ukweli katika mzozo huo. Yes, wanaandamana Wajerumani, wanasema hatutaki vita, tunataka amani na Urusi, tunataka amani Mashariki ya Kati. Yes.